Usikose kusubscribe channel yetu.
Ni baada ya kuwasili katika jiji la Uvira tarafani Uvira akitokea tarafani Fizi katika nyanda za milima mirefu kwenye mapambano, Bwana Delphin Kalembe anayeitwa Ngoma Nzito amewasili katika kijiji cha Luberizi katika bonde la Ruzizi tarafani Uvira. Nia na madhumuni ya ziara hiyo inasemekana ni kwenda kujulia hali kwa wapiganaji wazalendo watikanao katika maeneo hayo, hali ya jinsi gani wanavyoendelea na mapambano na jinsi gani wanavyoendelea kumdhibiti adui. Lakini pia kwa ziara hiyo Bwana Delphin Kalembe Ngoma Nzito amepata fursa ya kukutana na viongozi wengine wa kizalendo ikiwemo Bwana William Amuri Yakutumba naye Albert Kahasha Foka Mike, na nia na madhumuni ya kikao chao ili kuhamasisha wakahaji ama raia wa eneo hiyo kubaki pamoja kwa umoja, kutokuanguka katika mitego ya adui, kutokula rushwa ya adui na kutowapa wakati mgumu wazalendo wakati wa mapambano. Bwana Delphin Kalembe Ngoma Nzito ametoa wito kwa wazalendo wote ambao wanataka kuleta kashikashi fulani fulani za kutokuelewana kwa wao kwa wao na ambao walitaka kuleta mambo au maneno ya kibaguzi ya ukabila na mengineyo.
Zaidi inene zaidi, lakini ni huyu mnayemtazama ndiye Delphin Kalembe wa CPLCBA ABB. Nashukuru kiongozi kama vile Komanda Division KII kwa kunikuta Uvira. Vraiment zaidi ubarikiwe. Merci. Tunamshukuru kiongozi Mupara, ubarikiwe kwa kuja nikuta Uvira. Ubarikiwe zaidi. Merci. Keti chini. Hapa tuna kiongozi wa coordinateur wa groupe de jeunes. Najua mumujui ni wa kule Mho Plateau. Naye ataweza simama ili kwanza wamkaribishe, si ni hivyo?
Jambo, jambo.
Huyu ndiye kiongozi wa coordination ya groupe de jeunes Adolphe Lusumba. Tuko naye kule Mho Plateau. Kwa hiyo ukaribie. Tunaanza enda tunatazama wanani tuko pamoja nao. Kwa hiyo nimesikia wito zaidi ya kufika huku, maana huku ndiyo njia ya vita ya adui. Wanani tuko pamoja na wanani hatuko pamoja, maana kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Nyinyi wote mnafanana, lakini ndani sio pamoja. Nataka kuwaeleza hivi, shabaha yangu ya kufika huku kuna mzozo zaidi inayotokea kati ya wajeshi, maana nimesikia manongono ndani ya mavideos, maaudio, WhatsApp, wamoja wakisema Yakutumba toke huku watoke huku. Hapana, msaada ni msaada. Yakutumba hakukuja pigania Uvira, alikuja pigania nchi yetu. Yakutumba ni askari, Yakutumba ni kiongozi. Yule yoyote anayesikia wito ya kupigania nchi yetu inafaa afike upande huu tupiganie nchi yetu kama vile mzalendo. Yule yoyote asiyekuwa mzalendo atasema mambo mengi, lakini mimi nakuja nimewasalimu nyote watu wa Luberizi, maana huku kulipita vurugu mingi, lakini nyote tunawashukuru. Neno la pili, tunashukuru komanda division pamoja na kiongozi Mupara. Najua hao wote walituma kosi kuingia kwa kwenda zuia M23. Najua wale wote walienda wazuia, ila napenda kuwaambia mimi nakuja, sikuji pigania grade. Tuache kwanza kupigania magrade.
Ila tupiganishe kwanza adui. Najua nyinyi yote mnasikia. Hawa wote ni wasema Kiruga. Na simu kwa wira kono twabalamusa kwanza. Twalamusa badata. Nyeni gweti ngade tahano nye mwana winyu mubuzi wa Ngoma Nzito. Ino mura bamweta ngwiri kundi Ngoma Nzito. Aliko nyenye Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Uli mu plateau tugalwa sezi na mgoroba. Na hivi nafika huku ni kitisho. Eh bwana, muparukusanye vijana wote tufuatane nao.
Bwana Ngoma Nzito alitisha umoja na upendo kati ya wazalendo wawe kitu kimoja na wapiganie nia moja kuikomboa nchi katika mikono ya mahadui. Na huko raia wameridhishwa na kitendo hicho, kwa maana wamefurahi kwanza kumuona Bwana Delphin Kalembe Ngoma Nzito na kuwaona watu wengine ambao walifika mahali pale kuwapa moyo raia na wengineo ambao walihudhuria. Mchakato huu ulienda kupongezwa na baadhi ya shirika za kiraia tarafani Uvira na kusema ya kwamba umoja wa wazalendo ndio nguvu, na wakitengana basi watakuwa wameingiza udhaifu kati yao. Viva wazalendo, viva Congo.